Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Radio, karibu kufata idhaa ya Kiswahili. Msomaji wenu Isidore Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na kwanza ni mkutasari wake. Ujumbe wa muungano wa maaskofu nchini Kongo, CENCO kwa ufupi, umeizuru tarafa ya Moba kwa siku tatu toka siku ya Jumanne Septemba 10. Baadhi ya wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, katika tarafa ya Moba imevunjwa na wanajeshi wake kusafirishwa mjini Kalemie. Na msichana mmoja ameuawa kwa kuchoma kisu baada ya kutendewa ubakaji wa ngono na majambazi wakati wakiwa shambani. Habari kamili. Ujumbe mmoja wa CENCO kutoka mjini Kalemie ulikotoa kabla kutoka mjini Kinshasa wiki jana umeizuru tarafa la Moba kwa shughuli la dini tangu siku ya Jumanne Septemba 10 wiki hii. Ibada ya misa ya dharura imesomwa siku ya Jumatano kunako kanisa kuu la Mtakatifu Yusufu mjini Kirungu, ambako waumini wengi kutoka parokia za karibu wamehudhuria ibada ya misa. Katika ibada hiyo kimesoma kibarua cha kuwakosoa mapadri waliokosa heshima kwa askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu. Katika mahojiano na wapasha habari kuhusu mzozo uliopo kati mwa mapadri na askofu, katibu wa pili wa muungano wa maskofu nchini Kongo ambaye amekuwa mojawapo wa ujumbe huo amesema imekuwa lazima kutembelea eneo hili la kusini mwa jimbo la Kalemie Kirungu ili kuhamasisha waumini matokeo ya mikutano iliyoendeshwa huko mjini Kalemie kuhusu mzozo uliopo kati mwa mapadri na askofu. George Kalenga aliitisha waumini kuondoa hofu dhidi ya mzozo huo na kuwataka kuendelea kuishi na upendo.
Bon, il s'agit de la visite d'une délégation de la CENCO constituée de deux évêques.
Ilikuwa ni ujumbe wa muungano wa maaskofu ulioundwa na maaskofu wawili waliokuja kwa mapatanisho ya diosezi ya Kalemie Kirungu, ikiwa ile ya waamini, mapadri pia na askofu wao Yohane Amade Aloma.
Ils sont venus manifester en fait la solidarité à l'égard de l'église particulière de Kalemie Kirungu, qui dit église dit aussi les fidèles, les prêtres et plus particulièrement l'évêque, Monseigneur Amadé Christophore. Nous savons bien qu'il y a eu des problèmes ici entre l'évêque et certains prêtres, problèmes qui ont conduit même à un certain complot tel que ça a été dénoncé, le complot d'assassinat de l'évêque.
Tunajua vizuri ya kwamba kulikuwa njama ya kumuua askofu. Ni kwa hiyo CENCO ilipenda kuja kupatanisha kwa kuwa ni jambo ya aibu kwa watu wa Mungu. Ilipashwa kuja kuwasikilizisha kuwa kimoja kwa waamini wa diosezi ya Kalemie Kirungu.
Et c'est ainsi que la CENCO.
Kwa hiyo suluhisho ni gani kwa mambo haya?
Et c'est quoi la solution à tous ces problèmes? L'Église ne va pas être considérée comme une famille politique.
Kanisa ipashwe kuwa kama wafanyasiasa, bali ni gundi ya watu wa Mungu wanapashwa kuishi kwa pamoja na kwa upendo.
L'église est une famille spirituelle et ce que nous recherchons le plus, c'est la communion, savoir vivre dans l'unité, savoir vivre dans l'amour.
Inaomba kusikiana kati ya waamini na kuheshimu askofu wao wakiishi kwa pamoja, na hali hii iweze kuonekana kwa waamini wote wakiwa kimoja na kupendana.
Et donc qu'il y ait quand même cet effort-là de pouvoir s'accepter, que les fidèles, notamment les ecclésiastiques, les prêtres, les religieux, religieuses, acceptent leur évêque et vivent avec lui en communion, mais aussi que en termes d'unité et en termes d'acceptation mutuelle.
Hadi sasa watu wane wakiwemo mapadri watatu wanaendelea kuzuiliwa kwa upekuzi zaidi wa mzozo huo. Ujumbe huo wa CENCO uliokuwemo pia askofu wa jimbo la Kalemie Kirungu Jean Christopher Amade Aloma umerejea mjini Kalemie Ijumaa. Ujumbe wa muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Kongo, CENCO kwa ufupi, umeitisha waumini wote wa kanisa Katoliki kukubali uchaguzi utakaokuwa uchaguzi huru, wa wazi na wa ukimya. Ujumbe huo umesema hayo katika mahojiano na wapasha habari kufuatia mwenendo wa maandalizi ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. George Galenga amesema CENCO inabaki na msimamo wa kutaka kuheshimiwa mkataba wa Mtakatifu Silvanus, Saint Sylvestre kwa Kifaransa, kuhusu uchaguzi.
Les évêques avaient déjà lancé l'appel, hein, dans ce sens que dit, bon voilà, il faut
Nimekwisha tayari kutuma mwito, inapashwa twende kwenye uchaguzi. Kama kawaida, tangu wameanza kuingilia kati swali la uchaguzi, wanashurutisha uchaguzi uwe wa kuaminika, uchaguzi ambao watu wote waweze kushiriki. Maaskofu hawakuja hapa kwa sababu ya kuhamasisha watu juu ya uchaguzi, lakini tumepata nafasi kwa kuwakumbusha kuhusiana na mashine ya kupigia kura. Tayari maaskofu wameisha kusema wanapashwa tu wanasiasa ambao ndio wanufaika wa kwanza Wanapashwa waweze kuelewana dhidi ya mashini hizo na CENI. Ni CENI iliyopendekeza mashine ya kupigia kura. Hakika kuna wasiwasi kwa hawa na kwa wengine. Kuna wale wanaochukulia kama hizo ni mashini ya kuiba kura na wengine mashini ya kupigia kura. Ila maaskofu wameomba kuwe na maelewano kati ya wanasiasa, kati ya wale makandideti na CENI. Tunatumai kutakuwa maelewano.
Nous espérons bien qu'il y aura quand même cette entente-là.
Wakati huo CENCO inatumai mkataba huo utaheshimiwa kabla ya kufikiwa uchaguzi hapo Disemba 23.
Et bon, les évêques en appellent justement au respect. Dernièrement, il y a une...
Maaskofu wanaomba waziwazi heshima. Muda umepita, kumekuwa ujumbe wa CENCO uliokuwa nchini Zambia kwa kuitisha SADC kuweza kuingilia kati serikali yetu ili uchaguzi uwe wa utulivu, na tunatumai kama hiyo itakubaliwa. Kwa hayo inafanya kufikiri kwa kujua namna gani uchaguzi utakuwa. Kwa kabisa utakuwa uchaguzi huru au uchaguzi wa umabavu. Wito umetolewa na mimi najiruhusu kujibu kwa maswali hayo.
Moi, je me permets même de répondre à ces questions.
Tume huru ya uchaguzi nchini Kongo CENI inaendelea kushuhudia kufanyika uchaguzi mkuu bila shaka mwaka huu kwa njia ya mashine ya kupigia kura, ingawa kuna bado wale wanadhani uchaguzi hautafanyika. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 ameuawa na majambazi wakiwa shambani. Msichana huyo ameuawa kwa kuchomwa kisu baada ya kutendewa ubakaji wa ngono, imesema duru ya serikali. Mamaye amenusurika kuuawa kwa kuwakimbia mabandia hao akiwa na vidonda vikubwa kichwani vya kupigwa na mapanga na visu. Hivi sasa mama huyo anaendelea kupata matibabu kunako hospitali kuu mjini Kirungu alikolazwa muda mfupi baada ya tukio hilo. Kwa mujibu wa daktari, hali ya afya ya mwanga huyo inakwenda salama, Bernard amesema kwenye vyombo vya habari.
Mama huyu munaona hapa tulimpokelea mwali sana mubaya ya mubaya sana, paske alikuwa na kilonda kukichwa kikunatosha damu kweli kweli, ashikwanze eko nasema, ashikwa kwanza eko najitambua, donc alikuwa mwile tunaitaka mu français mukoma, ashikwanze kusema hapana. Donc tunampokelea mwali mubaya sana. Mama aligusiwa kukichwa, balimukata mupanga kukichwa, kilonda kilikuwa kinene sana na tulifika mu niveau ya kukishona, njo ile kukichwa kule njo kule kulipatikana sasa, parce alipotesha damu mingi sana. Leo mama analamka kwa mzuri parce que anaanza asema, tulishona kilonda, tulimweka damu, Mungu anasaidia. Donc leo matunzo kunaendelea mzuri sana na mama wetu atasikia mzuri, Mungu atasaidia.
Vitendo vya mauaji vinafanya usalama kuwa mdogo katika eneo hili la Moba, ambapo migogoro ya kisiasa na ukabila inathibitishwa kuwa vyanzo vya usalama kuwa mdogo. Mtoto mwingine amekufa baada ya kuzama katika maji ya ziwa Tanganyika alipokuwa akimfuata mamaye mjini Mobapo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Radio. Baadhi ya wanajeshi wa kulinda usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO ndani mwa tarafa ya Moba imehamishwa. Makambi ya wanajeshi hao iliyokuwa katika kijiji cha Elia, barabara ya kwenda Ngandwe Mfamba mashariki kusini mwa mji wa Kirungu, imevunjwa na wanajeshi wake waliokuwemo katika makambi hayo ya kijeshi wote wamesafirishwa kupelekwa mjini Kalemie. Akizungumza na viongozi wa tarafa kwa kupeana kwaheri, kijakazi mmoja wa MONUSCO kwenye masuala ya kijamii amethibitisha kuwa katika jimbo nzima la Tanganyika kitaletwa kikosi kipya cha wanajeshi wazaliwa wa Pakistan watakaobaki mjini Kalemie kwa shughuli la haraka la kijeshi. Wanajeshi wazaliwa wa Ubenini wamepelekwa katika majimbo ya Kivu kutoka jimbo la Tanganyika.
Mwanabunge mmoja wa taifa ametembelea gereza kuu la Moba kujihusisha zaidi na hali kwa sasa ya wafungwa walioko katika gereza hilo. Mbunge huyo amewatolea wafungwa chakula iliyokuwemo unga wa mahindi mbeketi 30, samaki 500 na chumvi nusu mfuko, hivyo kama sehemu ya kujibu ombi la viongozi wa gereza hilo wanaoendelea kupaza sauti kuomba serikali na watu wa mapenzi mema kuwajia kwa uungwaji msaada wafungwa wa gereza hilo ambao wanakabiliwa na janga la njaa. Ildefonse Kambobe Kilanga amesema kwenye vyombo vya habari.
Nilifika hapa alafu niliweza kusema kama nifike kwanza ku prison nipate kuangalia wandugu yangu wenye kuwa katika kifungo. Na mnajua kwa vacances tunapokuja boniumu tunaona, tunasikia habari mbalimbali na tunaona watu mbalimbali na tunaona maisha ya watu vile iko, na ni ile njo iko inaturuhusu kwa kufanya ile maraporo yetu ya kwenda kupeleka kule ku gouvernement, juu ni kazi ya gouvernement kwa kuangalia mambo yote, hata wafungwa kwa kuangalia. Sasa inafaa ile gouvernement inajua beko mwali gani. Niweza kuja na chakula kidogo hivi wapate kuwasaidia. Niweza kuwaletea hapa pompa 30 ya mwindi na tulituangisha pale ebunga seke ni masaki 5 na bandro 10 ya mikebuka na 20 kilo ya chumvi, ila kusema kama iwasaidie kidogo, sababu mahitaji yenu ingine mingi wanakuja kupata hapa kwa directeur.
Na wafungwa wamesema kusifu msaada huo, hasa zaidi wakimtaka mbunge huyo kufuatilia masuala ya wafungwa gerezani humo, ambamo wengi wao wanasema kuwa haki ya wafungwa haiheshimiwi.
Ni jambo la kwanza nitaona kama ni mtu alikusanya kikosi kupitia administration, tunampokea vizuri kwa usalama, kwa ukimya. Anatupa niaba ya maelekezo yote alikuja nayo, na anaona vitu na macho na anakuta vitu na masikio. Tunashukuru Mungu kupitia uwezo na ushindi wake wa kushindanisha nguvu ya yeye kuja kufika hapa. Alikuja na tuchukulia chakula kidogo kama vile unga, mikebuka, chumvi, et tout consort. Mais ni jambo tutaremercier, alikuwa na uwezo wa kufika mpaka kuchunguza ba prisonnier, kutambua matatizo na magumu yao na afya yao. Mais kitu tutalilia sababu kuko kitu kilimupita na kilimtambuka hakukifahamu, sababu ni mwanadamu. Ndio tunamwelekeza maelekezo kupitia matatizo ya afya, magonjwa, na hata ataendelea kutuzidishia kutuangalilia chakula na marazi, jinsi tunalala ndani ya prison. Vile tunajua republique ni yenye nguvu lakini tunakosewa mtetezi wa kuja kuangalia matatizo kama hii. Ni hapo alimtuma huyu mzee. Tunashukuru kwa kumpokea na hata tutakuwa na mengi ya kuzidisha pale. Viongozi wetu wa prison walimpokea kwa usalama na wanamuelekeza kila chumba ya ndani ya prison na anachukua maelekezo yote. Kitu tutalilia sasa kwake ni jambo tunamuelekeza na tunamtuma vile tulimtuma kwa kumchagua aendelee kupiganisha vita hii na kupeleka malalamiko mbele ya viongozi wa serikali yetu ya Kongo.
Mkurugenzi wa gereza hilo Nkulula Kibakazia pia upande wake amepongeza msaada huo.
Tunafurahi sana kwa ujio wa honorable kwa kufika hapa kwetu kugereza yetu ya territoire ya Moba. Ni kweli tulikuwa nalalamika sana ku radio kila wakati, kuma press tu nasema juu ya njaa yenye kutuhangaisha ndani ya gereza yetu, lakini kwa leo tunaona honorable aliona, alisikia ku radio akasikia ke directeur unalia njala kule juu ya batoto yake mule mu prison. Leo alifika akaya kutuangalia. Antuka tunafurahi kupokea 5 sacs ya bunga ya mwindi plus 500 poissons ya mikebuka plus na chumvi na saki ya chumvi moja iko pale. Alors ile yote inatupatia nguvu, tunajua kama ile geste anatufanyizia leo kuko na wengine watamfuata kumkongo yake juu ya kutusaidia na ile chakula. Tunamremercier sana, Mungu apate kumbariki mkazi yake na kesho asitusahau, azidi kuya kutusaidia tena.
Kufikia hivi sasa gereza hilo linalo uwezo wa kuwalinda wafungwa 150 linahesabu wafungwa 100 ambao wanakabiliwa na janga la njaa na magonjwa. Wafungwa 10 wamekufa kwa njaa kwa kipindi cha miezi 6 Mwaka huu. Wafungwa wengi wanazuiliwa katika gereza hilo kwa makosa ya ubakaji, uporaji na mauaji. Na hatimaye masultani wote wa nchi na udongo wa tarafa la Moba wameondoka mjini Kalemie walikoitishwa na viongozi wakuu serikalini kushiriki mkutano pamoja na waziri nchini husika na masuala ya kitamaduni. Mkutano huo wa siku 7 unatarajiwa kuanza Septemba 16 na kusitishwa hadi Septemba 22. Mazumuni ya mkutano huo bado kufahamishwa, lakini viongozi wa serikali wanasema ni kwa shughuli ya kazi ya serikali. Na huo ni mwisho wa idhaa ya Kiswahili. Kwa kukamilisha, uwapa tena muktasari wake. Ujumbe wa muungano wa maaskofu nchini Kongo CENCO wa izuru tarafa la Moba kwa siku 3 toka siku ya Jumanne Septemba 10. Baadhi ya wanajeshi wa kulinda amani Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO katika tarafa ya Moba imevunjwa na wanajeshi wake kusafirishwa mjini Kalemie. Na msichana mmoja ameuawa kwa kuchoma visu baada ya kutendewa ubakaji wa ngono na majambazi wakiwa shambani. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Berogani na wote waliosikiliza idhaa zetu za Kiswahili. Mimi ni Isdor Kashulwe nikiwaageni kwa heri kwa sasa.